Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka hapa kuhusiana na majibu ya WOLPER. Majibu ya WOLPER kuhusu ile Big Six. Wale wanajiita madrama queen, ambapo alikuwa ni Jacqueline WOLPER mwenyewe, Kajala Masanja, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu, Irene Uwoya na Elizabeth Michael. So hapa ameweza kuulizwa mbona wale wanaonekana hawakusapoti kwenye lolote, kwenye chochote, leo siku yako ya ndoa, je, pia hawatakuja? Na majibu ya WOLPER kidogo ni ya kutoa matumaini. Aliweza kujibu vizuri kabisa na kuelezea kitu ambacho kilikuwepo, na tumsikilize hapa kidogo akielezea. Tumsikilize hapa kidogo akielezea kuhusiana.
Wa filamu haswa ile Big Six na wengine, hata kwenye zile baadhi ya shughuli kama kitchen party na nini, na hata leo hii kanisani hatujawaona. Vipi labda ama kuna mipango mingine ambayo si hatuijui?
Watakuwepo, tunawasiliana, wametoa michango, wameshirikiana na mimi katika kila kitu, ila shengeshi zangu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kudili na Bona TV tu, alafu waone yani. Kwa hiyo walikuwa wanaingia tuko wote kwenye grupu na grupu nao wote. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nawajulisha, wanaingia live sehemu walipo, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa wapi, wengine walichelewa kufika, vitu kama hivyo ya. Alafu kama Kibaha ilikuwa ni issue ya kifamily sana, sikutaka kuwa stress, niliwaambia tu wakae wajipange. Unajua kwenda kwenye sherehe ya mtu unatakiwa ujigharamie, kuna nywele, kuna mavazi. Kwa hiyo mi niliwaambia jamani, mi Mchaga, nyie kama mnachangia changieni hizo hela, msichezee, umeelewa? Tutakutana kwenye harusi. Kwa hiyo wengi watakuja leo ambao watafanikiwa.
Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema, WOLPER akajibu kwa kiutu uzima sana, ila kiukweli ni kwamba hiyo Big Six yao ishakufa, hakuna cha kusevu hela wala nini. Haya, leo harusi sipo Dar es Salaam na wote wapo Dar es Salaam. Kama wakienda basi ni Aunty Ezekiel pamoja na Irene Uwoya basi. Wakienda wote watano mtanishtua, niko pale nimekaa. Na wataendaje wakati ninasikia hakuna aliyechanga zaidi ya Aunty Ezekiel peke yake? Anasema kwamba ila pia tukiachana na Big Six, hata wasanii wengine kwenye hii harusi ya WOLPER ni kama wamemsusia du. Yaani wasanii wapo kimya kama hakuna kitu kinachoendelea. Tusubiri tuone leo ukumbini, labda watafurika. Huyo ni Mange Kimambi amejaribu pia kuelezea hilo. Anasema bwana Big Six wamemtupa sana mwenzao. Yaani hawataki kabisa kujipapasa. Hata kuja kwenye ukumbi, kwenye kanisa mna. So huyu hapa anasema wacha tusubirie ukumbini labda watakuwepo. Lakini ndio hivyo, WOLPER anasema kwamba wapo wote kwenye group, wana chat na wanawasiliana kwenye kila hatua, kila kitu, na hata michango pia walitoa. Lakini Mange Kimambi anakataa, anasema kwa tetesi ambazo zipo ni Aunty Ezekiel pekee ndo aliyetoa mchango. Kwa sasa kama ni Aunty Ezekiel pekee, manake hata yule pacha wake WOLPER ambaye ni Irene Uwoya naye hajatoa pia. Du, mbona hiyo hatari. Kwa Wema Sepetu si ajabu, kwa sababu Wema Sepetu waga ni mzembe sana na ni mvivu, ni mzito kwenda kwenye shughuli za watu. Elizabeth Michael yeye ndo mkasi kabisa. Sidhani kama hata leo ataweza kutokea. Au wengine wote kuna asilimia zao kama 50-50 labda wanaweza katokea, lakini Elizabeth Michael ni 0.0002 ndo huenda kuna kawezekano kadogo sana kakutokea, lakini mara nyingi huyu mdada waga hachangamani kabisa na wenzake. Kwenye shughuli hizi za hapa na pale waga haendi kabisa, na sijui ni kwa nini, labda ni utaratibu tu ambao kashajiwekea kwamba bwana mimi kwenye mashughuli hayo ambayo anakuwa anaendelea kuniona mimi ni shida, ni kazi. Ndio maana hata kwenye harusi yake pia ilikuwa tu ni ndogo ya wastani na nini, so sidhani kama hata watu walitaka wengi sana. Kwa labda naye anaona sasa kama mimi mbona mimi nilifanya tu kidogo, wao ndo wanataka waalike. Haya bwana, lakini ndo hivyo. Mtu ambaye anajitoa sana kwa hao Big Six ni of course Aunty Ezekiel peke yake. Tuliona Aunty Ezekiel kwa Kajala Masanja alikuwepo, Kwenye kila hatua ambayo Kajala Masanja alikuwa anaifanya mpaka engagement yake ilipofanyika na nini, Aunty Ezekiel pia alikuwepo. Unaona bwana. Pia hata kwa huyu WOLPER, Aunty Ezekiel anaonekana yuko bega kwa bega sana, na ndio maana hata huyu Mange Kimambi anakuambia Aunty Ezekiel pekee ndo aliyetoa mchango kwenye hii harusi ya WOLPER, lakini wale wengine hawajatoa. Japo WOLPER yeye anatuambia kwamba wametoa wote. Naona bwana. Kwa hiyo nadhani washirikiane, kwa sababu Aunty Ezekiel hajaolewa, kwa maana yake naye atahitaji company kama hizo siku atakapoolewa, atakapofunga ndoa. Kajala Masanja ndo hivyo, Harmonize anasema wako karibu sana wanafunga ndoa, kwa maana yake usipojitoa kwa wengine, maana yake hata wewe hawatajitoa watu kwako. Irene Uwoya pia ajiingia kwenye ndoa, ndo hivyo anatakiwa ajitoe sana. WOLPER nani WOLPER ndo huyo akashaingia. Wema Sepetu pia anatakiwa ajitoe sana, kwa sababu naye pia hajapata mwanaume wa kumuoa. Kwa labda Whozu ndo atakamilisha hilo swala, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo inabidi ajitoe kwa wenzake ili naye pia aje achangiwe. Lakini pia Lulu yeye tayari yupo kwenye ndoa, anaendeleza maisha yake. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye harusi za watu wengine kujitokeza na kwa kazi, kwa sababu anajua mimi na wao tutakutana wapi ambapo nitahitaji mchango wao. Huyu hapa akaja akasema kwamba because she say shengesha ni nyinyi, let's see kwamba let's see today. Yeye akaja akasema kwamba waje wasije watajijua, ndoa sio yao na itafungwa kama kawa. Yakaja akasema kwamba umeshasema hivyo kwamba umeshasema sasa hivi wataanza kutafutana kwa nguvu ili waje. Kwa sababu kwamba hela hamna sasa hivi ya na Bongo Movie, mnajua hamna kazi. Wengi mnaponea viduka masponsa, au ukibahatika kuchukuliwa kwenye series ili upate hela ya kula. Anasema sasa manguo sabasaba ya kuvunja kabati kwa harusi ya mtu, anasema kwamba ni mtihani kwa kweli, na wakivaa simple tu kwamba wakivaa simple tu wakaja mnaanza kuwananga kama mliwapa pesa wakanunue nguo kisha wakavaa midebwedo. WOLPER mwenyewe anafahamu situation zao, so amewasamehe waje hiyo siku ya mwisho harusini.